Napenda kuwashukuru sana mawakili wote wa serikali na mawakili wa kujitegemea waliopo hapa kwa kutenga muda wao na kusafiri kutoka maeneo mbalimbali kuja kushiriki katika uzinduzi huu na kujitolea kutoa ushauri wa kisheria na elimu ya sheria kwa wananchi watakaojitokeza kuwasilisha changamoto zao za kisheria katika kipindi chote cha kliniki ya sheria bure bila malipo. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuahidi kwamba tutatoa huduma hii bure na kwa weledi mkubwa.
Baada ya kusema hayo, nirudie tena kukushukuru sana sana Mheshimiwa kiongozi wetu, Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Kwa kweli leo na timu yako umetuheshimisha Singida. Ingeweza tu kutosha ukatuma wawakilishi wakaja, lakini mpaka umekuja wewe mwenyewe, kwa kweli tunakushukuru sana na tukuahidi katika mikoa itakayofanya vizuri ni pamoja na Singida, tutafanya vizuri sana. Hii heshima haitapotea bure. Tutahakikisha sisi tunawafikia wananchi wengi na tunahakikisha kwamba Singida yetu inaendelea kuishi bila kuwa na migogoro na kuimaliza migogoro yote, na ile itakayojitokeza tuweze kuishughulikia kwa wakati.
Hii namba yako ya simu ni muhimu kwa sababu mimi kama mtoa huduma ili niwe naweza kuendelea kukufuatilia kwa karibu.
Ndio. Sawa sawa.
Na mimi ninayetoa huduma hii kwako ni mwanasheria mkuu wa serikali. Naitwa Hamza Johari.
Amina sana.
Okay, haya mengine nitajaza mwenyewe baadaye. Sasa natoa huduma hii, kuna bahati nimeambatana na mkuu wa mkoa wa Singida, yuko kulia kwangu, mkuu wa wilaya ya Singida.
Namfahamu. Ndio.
Kama hicho unachokisema ni sahihi, huyu mnayemkabidhi sasa ni mkurugenzi wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na yuko hapa wiki nzima mpaka tarehe 25.
Sahihi. Sawa. Unasema ni sahihi.
Basi kwa hiyo atalikamilisha hilo.
Sahihi. Asante sana. Mheshimiwa Mheshimiwa.
Chukua namba yangu ya simu. Chukua namba yangu ya simu. Na kukabidhi mkurugenzi limalize kesho kesho kutwa unipe majibu. Kwa nini hao watu hawataki kurejesha hayo?